Ni matumaini yangu hubu eri wa afya njema, ni kukaribishe katika chaneli yako ya Arthur TV upate kuyafahamu na kupata matukio mbalimbali ya kimichezo yanayoshika vichwa mbalimbali vya habari. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza umekuwa na sisi, bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maneno mekundu chini ya video hii na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuyapata yale matukio mbalimbali ya kiburudani na kimichezo yanayotokea kote nchini Tanzania. Tukianzia kunako klabu ya Simba, kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amependezwa na ufundi wa kiungo wake Clatous Chota Chama, huku akibainisha kuwa ni ngumu kwa kiungo huyo kubaki katika klabu hicho. Chama ndiye anayeshikilia tuzo ya mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo aliitoa msimu uliopita baada ya kuonyesha makali na uwezo wake. Amekuwa ndiye mchezaji mahiri zaidi kwenye kikosi cha Simba kuanzia alipojiunga nacho akitokea Power Dynamos ya nchini Zambia mnamo mwaka 2018. Sven amekuwa ni mtu mwenye msimamo mkali na amesema ni ngumu kumbakiza star huyo Msimbazi kwa sababu ya kiwango anachokionyesha, lakini pia mkataba wake unamalizika mwakani wakati ligi itakapomalizika. Chama alijiunga na kikosi cha Simba mnamo mwaka 2018 ambapo mkataba wake utaisha Juni mwakani na kumpa uhuru wa kusajiliwa na timu nyingine. Sven amesema ni maamuzi yake mwenyewe kuendelea kubaki Simba kwa mwaka huu wa mwisho wa mkataba wake, kwani kila mchezaji anaweza kufanya anachoamua. Ningependa aendelee kubaki Simba, lakini akiendelea na kiwango hichi itakuwa ni ngumu kumbakisha kwenye timu hii. Tusubiri tuone, sijui ni nini kinaendelea akilini mwa Chama au bodi, lakini akiendelea hivi mpaka mwishoni mwa mkataba wake itakuwa ni fursa sana kwa kuwa ni mchezaji mahiri. Uamuzi wa Chama kuondoka Simba haupo kwa Chama, kwani tunafahamu kwa sasa hali ya kiuchumi ilivyo, na kama tunavyojua mpira ni biashara, kwa hivyo tusubiri tuone ni nini kitatokea, alisema kocha huyo baada ya mechi dhidi ya Biashara United ambapo kiungo huyo alifunga mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao. Simba iliwapiga Biashara United kichapo cha bao 4-0 na kufikisha pointi 7 baada ya mechi tatu walizocheza katika msimu huu. Kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kuandika comment yako hapo chini sehemu ya comment section, uniambie unadhani ni vyema kwa Chama kuondoka Simba akatafutie klabu kingine kikubwa zaidi ya Simba au aendelee kubaki na klabu ya Simba. Mimi naitwa Arthur King, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuona mimi, ni kuage kwa sasa na kuambia bye bye.